Mungu ana maguvu sana bwana. Leo nakupigia story kuhusiana na rapa mmoja ambaye yeye anaitwa Dan Sur. Huyu jamaa alianza kupata umaarufu mwaka 2021, ni rapa kutokea huko Mexico, na kilichomtambulisha zaidi kwenye game ni baada ya kutoboa kichwa chake na kuingiza vichuma ambavyo vile vichuma anavifungia minyororo ya dhahabu, na anadai kama yeye ndio rapa wa kwanza mwenye nywele za dhahabu. Unaweza ukajiuliza ni kwa jinsi gani waliweza kufanya hivi. Madaktari walifungia vichuma kwenye fuvu la kichwa chake, alafu vile vichuma vikatokelezea kwenye ngozi. Kwa hiyo vile vichuma vinakuwa vimewekwa kama vidole, vina chuma fulani vya kushikia kitu kingine ambacho kipo nje ya kichwa. Kwa hiyo vinatumika vile pale kuunganisha na minyororo ambayo inaweza akabadilisha rangi, akatia gold, akatia silver, akatia whatever anachotaka kuweka kichwani, na vile vichuma vya ndani vile havitoki, lakini hivi vya nje, hizi minyororo za nje anaweza akabadilisha. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa nini aliamua kuweka nywele zake kuwa za dhahabu? Jamaa alikuwa ni kwamba alikuwa anataka kutoka kwenye game, kwa hiyo akaona kuna watu wengi sana na kuna baadhi ya mastaa tayari washaanza kupaka nywele rangi, wengine wanapaka grey, wengine wanapaka nyekundu, wengine rainbow, kina Tekashi 69. Kwa hiyo jamaa akaamua tia minyororo ya dhahabu ili atoke, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu stunt hii hapa ilimpa umaarufu hususan kwenye mtandao wa TikTok. Athari za kiafya ambazo madaktari wanaziona, namba moja ni vidole vile ambavyo vinakuwa vimewekwa ndani ya kichwa vinaweza vikawa ni kisababishi kikubwa cha yeye kuingiza bakteria kwenye fuvu la kichwa, lakini wanadai pia endapo kama atakuwa akifungia cheni nzito itakuwa ni kama zitakuwa na uzito mkubwa kushinda kilichoshikilia minyororo hiyo ambayo ni fuvu la kichwa, huenda akapata madhara makubwa kwenye mfupa wa kichwa. Ni miaka 4 sasa hivi sasa na ushei imepita, lakini Dan Sur hajawahi kukumbwa na tatizo lolote kati ya haya. Anaendelea kuonyesha staili yake mitandaoni, anazidi kutamba TikTok, na madaktari wamekuwa wakimtumia kama mfano kukataza watu kuiga staili hii, lakini kwa upande wake amezidi kuboresha style ya fashion na amezidi kutamba na hizo cheni zake kichwani. Mtindo wa Dan Sur ni sio mtindo tu wa fashion ya kuvaa hivi upendeze, bali ni mfumo ambao unabadilisha mwili wako, unabadilisha kitu fulani kwenye mwili. So madaktari wamekuwa waki recommend kuto kufanya kitu kama hicho. I go by the name Credo the King, the first king of 21st century. Hii hapa ilikuwa ni KWAUNDANI.